Kijana yangu, nataka venye unaenda shule usome kwa bidii. Eh? Usome kwa bidii kijana yangu. Yaani nataka usome, yaani usome vizuri. Kwanza sokota hii. Usome kwa bidii. Naenda kazi kukutafutia. Sasa nataka usome kwa bidii.
Kwa bidii.
Kwa
Kwa tu bidii.
Umenichanganya kwa bidii.
Kwa tu bidii.
Sawa. Nataka uende shule. Chukua hii 5 bob. Leo si uko lunch hapa. Uende ununue ndizi ukule. Sawa?
Sawa dadi.
Enda shule, nisikia tu hujafika shule.
Sawa. Hii mbogo ananiambia nenda shule, yeye isomanga.
Oi.
Sasa karamu pekee imefika 20 bob. Karamu kitabu pekee imefika 40 bob. Sasa nikapata simu niende kwa sababu. Akosa kabiskuit kwani nilinunua, wako nikatoa nikakule. Leo kwanza ni date ngapi? Leo ni date 25. Leo niandike. Niende hapa niende kusoma vitu.
Àjẹkún ìyà ni ó jẹ.
Yaani kazi imekosa kabisa. Ai. Usione kijana yangu Nyachio. Acha kwanza nichune. Ah! Yaani huyu kijana hakwenda shule. Nakapewa pesa. Ai, ile ni makaratasi ya biscuit. Yaani mpe mtoto pesa aende shule anunue vitabu, ya shule imefunguliwa leo. Mtoto kumbe hapa ndiye anakaanga. Yaani aje Nyambaka nimesumbuka sana. Aje. Sisi ni mabiscuit anakula leo ataniona. Shule kuja hapa. Kwa shule. Ya nini mabiscuit unakula?
Sitarudia dadi.
Hautarudia nini? Ana pia pesa ununue vitabu, ununue na chakula. Kuja hapa. Ya! Yaani mimi nasumbuka kufanya mjengo. Pepe hiyo kitabu. Alafu nikuletee chakula, nikulipie na school fees. Ya alafu nakuja unakula biscuit.
Nataka sitarudia.
Twende kwenda hapo nyumbani wa. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Ya. Hey, hey, my people. Jina ni Nyambaka TV. Unaweza like hiyo channel na uingie hapo kwa subscribe, usisahau kufinya kengele. Rafiki yangu, kuja bwana, watu wakusalimie. Salimia watu.
Enda kwa TV usubscribe, alafu utaniona huko Kadude TV.
Unaitwa nani? Mmesikia chenye amesema? Anaitwa Kadude TV. Ni comedian. Huyu mtoto ni comedian pia. To support bro.